Hivi mbadilike, karne hii ni karne nyingine. Wengine wana pikipiki, wanaweza kununua kwa sababu na ng'ombe, lakini hawana leseni. Elimu safi, Chemba safi.
Safi. Safi.
Tunao viongozi wetu kutoka chuo cha ufundi VETA Chemba ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi waweze kutambua kwamba katika wilaya yetu ya Chemba tuna chuo cha ufundi ambacho kinaweza kikawasaidia vijana wetu wakapata ufundi, wakapata ujuzi mbalimbali.
Je, uzee kama mimi nitaweza nikasoma au hapana?
Mzee kama wewe unaweza kusoma kabisa, kwa sababu unakuona hata sio mzee wa kushindwa kusoma, uko bado unahitaji kabisa. Yaani wewe unasomeka na unapata elimu na unapata ajira yako na maisha yanabadilika kabisa.
Wafugaji, sikia kwamba VETA ni faida yenu, faida yetu wote. Uwe Masai, uwe nani, jaribu kusoma kidogo, changamka hata mwaka moja, sio mbaya, au sio?
Tarehe 22 mwezi wa 11 tulianza short course, tulikuwa tunasomea mapambo na ujasiriamali. Baada ya kujifunza kozi ya muda mfupi, nikaingia kwenye kozi ya muda mrefu kujifunza ushonaji na mapambo. Na washauri ambao wapo bado nyumbani waje chuo cha VETA Chemba, ni kizuri, hosteli zipo na kina mazingira mazuri.
Nikirudi manyumbani huku naenda kuhamasisha vijana wenzetu wao waje watumie tu hizi majengo za VETA. Kwa hiyo twende tupate kujiajiri, sio kukaa tu ovyo ovyo huku mitaani, mara wanapigana kwenye pombe. Kwa hiyo tukienda kutumia majengo huku yaliyotengenezwa tuliyotengenezewa na serikali, kwa hiyo itakuwa ni fursa sana.